Wameondoka kwenye taa baadhi ya vijana kwa kuwatelekeza wazazi wao kwa njia moja au nyingine. Kijana mtenda haya au hata mtu wa umri wa makamu, awe ni mwenye kwake au aliyeamua kuishi katika geto na wenziwe, bado uhai wa wazazi wake ni mtihani wa kuisoma ihsani na maana yake, na yeye ana nafasi ipi baada ya kuzaliwa na ipi nasabu yake. Ni wachache wanaotaka kujua kwa nini wanakabiliwa na jukumu la ubembelezi wa radhi kwa waliowazaa. Allah kawawekea daraja maalum ya kuheshimika na haitaondoka hadi hatima ya wazazi hao, ambao kila aliyezaliwa aliungwa na mnyororo wa kunasibishwa na damu ya mhusika, vinginevyo sifa ya kuitwa mtu itaondoka. Mimi na wewe tulizaliwa na kuitwa majina yanayonasibishwa na baba, lakini kupatikana kwetu kulitokana na muunganiko wa pea mbili, baba na mama, ambao ndiyo sababu ya uwepo wako na wangu. Wazee kadhaa wamekatishwa tamaa na wana wao wa kiume na hata wa kike. Jeuri zimepamba midomo yao, wakijiona tu sasa ni wakubwa na wazee ni kero kwao. Vijana wa aina hii tunawanasihi sana wajitambue na mapema kwamba huo mwendo walionao wa kuasi wazee, kuwatelekeza, kuwasimanga na kujibizana nao ni kumuasi Allah pia aliyewapa daraja yao. Vijana kadhaa wamekuwa majeuri na kwa bahati mbaya hata kujimudu kwa mlo mmoja ni mashaka. Ni virungu tu wakati wana viungo kamili, akili timamu japo imejeruhiwa kwa kusahau nani kawazaa. Haya yote nayo huchangiwa kwa maharibifu na kutokuwa makini tokea awali. Kijana humkimbia mzazi wake mwenyewe na kuamua kwenda kushibia nje, na arejeapo nyumbani anafyeka sahani aliyoikuta, na asipokuta chochote huthubutu kuwakemea wazazi wake eti ana njaa. Huyu ana miaka 18 kuendelea, hufokea wazazi wake na baadhi huwabinya na kuwasokota kuwanyang'anya kile mzee alichokitenga kama akiba. Akili butu humwambia wazee lazima wampe, hiyo ni haki yake, hata kama hawajali. Ndio hao wagomvi wa kurithi wanaopapurana na ndugu zao waliojiheshimu na kuheshimu wazee. Wao hawapo katika kuuguza wazazi wala hawasaidii kukitafuta hicho cha mwisho. Kijana huyu hana swala, akitoka hajulikani atapatikana wapi kwa mawasiliano. Makundi yake ndo hivyo tena, usidadisi utakuwa humtakii mema. Vijana, hebu jipimeni na maisha haya ya kumkasirisha Allah. Jina lako la Kiislamu au nasabu yako si ufunguo wa kupata hadhi ya kuitwa mwema. Kwa nini hubadili marafiki? Wapo wazuri tu, wanaishi kwa furaha na wazazi wao, wanashauriana vizuri na familia zao. Hawa wanajijenga kwa jamii na wanalinda heshima za wazee wao. Kama huelewi pa kuanzia ukaondokana na makundi sio, basi wapo washauri wazuri tu watakuelekeza kabla hujaharibikiwa zaidi. Kwa wale waliokubali kutengana na wazazi wao kwa fitna tu iliyosokotwa ndani ya ndoa au familia, basi tazameni daraja zenu kwanza, ni nani wa kwanza wa kupewa kipaumbele. Usipewe mawazo mabovu kesho ukajutia na kulia kilio kisichomnyamazishi. Wazee ndugu zangu ndiyo kila kitu. Usiringie mdomo wako ukawa fedhuli. Usijione kwa nyumba yako nzuri ukaona aibu kuleta kwako mzee wako eti mkeo hapendi au mumeo anawakunjia uso wazazi wa mke wanapomtembelea. Wakati ni huu, wakumbuke na wape heshima wanazostahili. Jua malipo ya kuwatendea vibaya wazee ni kukurejea wewe mwenyewe. Tena wakiwa hai wanakuona au wamekufa, utaadhirika na dunia ya wahifadhi kumbukumbu. Itakuwa imeshakuchora kwenye hifadhi zao. Nini watasema? Kama alivyotendea wazazi, bakora imemrudi. Utabaki unalalamika tu na upati maneno ya kukuliwaza. Basi ewe uliye na wazee wako, wewe na mali yako ni vya wazazi wako, kama ulivyo wewe ni wao. Maisha ndo haya, na siku za kuishi zinapungua.